J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
George, tuame kwa Simba tuje kwa Yanga ambaye anacheza na Rivers. Msimu mmoja uliopita Rivers alimfunga Yanga nje na ndani. Hii mechi inaweza ikawa ipoje kwa upande wako?
Yanga kwa sasa hivi wanaonekana wana confidence ya hali ya juu mno, na confidence inakuja kutokana na matokeo chanya mengi ambayo unayapata, na hata ukiangalia hatua hii ya makundi ya kombe ya shirikisho unaona hata matokeo chanya walikuwa wanapata, sio tu wanapata nyumbani, wanapata mpaka ugenini, kitu ambacho ni positive sana kwa Yanga. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba kumbe wanaweza hata kwenda ugenini na kupata matokeo mazuri. Nafikiri watakuwa na ile kama ni finished business na River, bwana, si yenyewe hatujamalizana. Inawezekana labda wakawa na ile mindset kwamba pengine tulipokutana mara ya kwanza hatukuwa vizuri sana, ni kitu ambacho ni ukweli. Yaani ukiangalia Yanga ambayo ya kipindi kile mwaka juzi ambayo inatolewa na Rivers tofauti na Yanga saizi jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo Yanga watakuwa wanaona okay, hebu tukutane tena saizi afu tuone nini ambacho kinaweza kikatokea baina yetu. Nafikiri kwa sasa hivi ndio maana unaona hata mashabiki, hata atmosphere ndani ya Yanga ni kama vile ukiwauliza waweza kukwambia hata wanatamani hata mechi ingekuwa kesho, jinsi gani wanavyojiamini. Lakini kwa Nabi nafikiri ataacha tu mashabiki waongee, lakini kwa wachezaji wake atawaambia hakuna mechi rahisi kwenye robo finali, na atawaambia hawa Rivers wamemfunga Wydad pia, kwa hakuna mechi rahisi hata kidogo, ni lazima wapambane vizuri sana.
George, kuna faida gani ya klabu kama Yanga kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani?
Kwa sababu tu unajua matokeo siku hizi yalivyo, especially barani Afrika, sio mechi zote, lakini asilimia kubwa, sijui kwa nini watu wanakuwa wanashinda sana nyumbani. Pengine ile tu home advantage kwamba tutamalizia nyumbani, hem twende ugenini afu tuangalie tunacheza vipi ugenini. Kama Yanga wanaweza wakapata matokeo tofauti na Monastir, kama matokeo waliyopata na Bamako ama na TP Mazembe, kama wakiweza kupata matokeo ya namna ile, wakirudi nyumbani, manake watakuwa katika sehemu nzuri sana ya kuwapa nafasi ya kufuzu kuelekea nusu fainali. Lakini matokeo hayapatikani nje ya uwanja, pale ndani ya uwanja ni lazima waperform vizuri. Mimi siamini kama inaweza ikawa ni mechi rahisi. Kwa hata wachezaji wenyewe wa Yanga wanajua kabisa kufika robo fainali hakuna timu ambayo itakuwa ni rahisi. Ni jinsi gani ya kuicheza ile mechi kwa ufanisi wa hali ya juu sana.
Kwa nini kwa asilimia 80 mashabiki wa Yanga na wadau wa soka wanaipa Yanga ushindi dhidi ya Rivers?
Wewe ni kwa sababu anaangalia Yanga jinsi gani alivyocheza hatua ya makundi. Simple. Jinsi walivyocheza hatua ya makundi wanaamini Yanga anaweza akapata matokeo chanya. Mimi mara nyingi naogopa kuwapa watu ushindi ama kuwafunga watu kabla ya mechi, kwa sababu vitu vingi sana kwenye mechi huwa vinabadilika, na ili mtu kufungua mechi sio, haijalishi, haitegemei zaidi uwezo wako. Inawezekana tu likawa kosa la mtu binafsi, inawezekana imepigwa cross, mtu kwenye kuzuia kaujaza mwenyewe wavuni, mtu karudisha pasi fupi kwa golikipa, mtu kaupitia. Kwa hiyo mechi huwa kunakuwa na variable nyingi sana, kunakuwa na vitu vingi sana, mtu mpaka anapoteza mechi. Kwa kabla ya mechi mara nyingi mimi nakuwa ngumu sana kumwambia huyu nampa asilimia 90, huyu nampa asilimia 5, huyu nampa 10, huyu nampa ngapi. No, no, no. Acha mechi ichezwe ndio tutajua nani ambaye amecheza mechi nzuri.
George, kwa upande wako ni kipi unakiona kiko bora sana kwa mwalimu Nabi sasa hivi na kikosi chake?
Nafikiri Nabi mpaka saizi kitu alichokifanya kizuri sana ndani ya Yanga ni kutokumhakikishia mchezaji yoyote nafasi ya moja kwa moja kwamba wewe, bila wewe timu yangu haichezi. Maana yake wachezaji muda wote ni kama vile wanaotea tu, leo mimi nipo sipo, nipo sipo, kitu ambacho kinaambukiza uwanja wa mazoezi kwamba kila mchezaji lazima aperform vizuri ili apate namba. Na hata ukicheza kwenye kikosi cha kwanza ni lazima ucheze vizuri ili uibakize jezi yako kwa ajili ya mechi ijayo. Nafikiri hiko ndo Nabi amekifanya kwa ubora sana, na ndio maana kila mchezaji anayepewa nafasi ndani ya Yanga unaona performance yake jinsi ilivyo. Watu walikuwa wamemsahau kama Bacca, sasa hivi Bacca ona ilivyo. Lomalisa kwanza vizuri, sasa hizi ona alivyo. Mudathir kaingia tu dirisha dogo, anapata nafasi. Kwa hiyo Kennedy huyo unamuona, Jezimio Moloko amerudisha nafasi yake. Majuzi hapo amecheza na TP Kadaka Metacha, umeona performance yake. Clement Mzize akipewa nafasi, unaona jinsi anavyo perform. Kwa alichokifanya Nabi ni kwamba hakuna mtu mwenye jezi ya kudumu kwenye hiki kikosi.
Ni performance yako ndio itakupa nafasi ya kucheza.
Labda mashabiki wa Yanga wanatamani kumuona Doumbia kila siku, Doumbia Doumbia, alafu wamuone.
No, kutamani kumuona inategemea anafanya nini. Yaani hawezi kupanga mchezaji kwa sababu mashabiki wanamtaka. Kocha anapanga kikosi ambacho anaamini kinaenda kumpa matokeo chanya. Full stop. Kocha ukipanga kikosi kulingana na mashabiki wanataka nini, yani utaingia shimoni. Panga kutokana na kile unachokiona mazoezini. Na hakuna kocha duniani anapanga kikosi kwa ajili ya kupoteza mechi. Anapanga kikosi kwa ajili ya kwenda kupata matokeo chanya. Kwa akiamini grupu hili la wachezaji litampa matokeo chanya, ndicho atachokipanga.
Kwa jinsi timu zetu hizi mbili, Simba na Yanga, Simba akiwa klabu bingwa, Yanga shirikisho, unaona kujipapatua labda kwenda hata nusu fainali?
Wewe nikiwa kama Mtanzania natamani.
Yaani kwenye uhalisia?
Uhalisia, kwa bahati mbaya sana mchezo wa mpira wa miguu hauchezwi na uhalisia. Unachezwa na unavyo perform uwanjani. Kwa hiyo naweza nikasema kwa mfano kwa uhalisia Yanga hawezi kuvuka, Simba hawezi kuvuka. And then wanawatoa wale wote. Kwa watu wanachukua hii clip hii. Ulisema kwa uhalisia Simba na Yanga hawavuki. Naweza nikasema Simba na Yanga wanavuka alafu wote wakatolewa vibaya sana. Bro, ulisema wanavuka. Kwa hiyo uhalisia hauchezi mpira. Mpira unachezwa na performance uwanjani.
George, nini maoni yako kuelekea na hizi mechi ambazo za kimataifa labda zinaitangaza nchi yetu kwa namna yote na mpira wetu kwa ujumla?
Kila mtu afanye kazi yake, mashabiki wafanye kazi yao, viongozi wafanye kazi yao, benchi la ufundi wafanye kazi yao, wachezaji watimize majukumu yao. Baada ya hapo nafikiri kila mtu anajua mchezo wa mpira wa miguu ulivyo, ndio maana kuna goli huku na huku, kwamba kila mtu anaweza akafunga goli. Kwa hiyo baada ya hapo matokeo yakipatikana, tutabaki tutaanalyze nini ambacho tumepatia, nini ambacho tumekosea. Lakini kabla ya hapo kila mtu afanye jukumu lake.
Nimemaliza. George, asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, nimemaliza hivyo. Huyo alikuwa ni George Ambangile, mchambuzi kutoka Wasafi FM. Asante, mimi naitwa Furaha.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?